Nafura penzi wangu ninakupa mguu wa Idi, mkono wa Idi, mguu wa Idi. Yeah. Mae Kidoti, kama kawa niwekee mzigo wangu.
Naona ushafika.
Mimi babangu Msukuma, mama yangu Mkerewe. Nakula ugali mkubwa. Hapa napenyaje hapa?
Ingia tu hapo.
Eh?
Mbona pazia lina nani hilo?
Wa! Kuna jinsi ya kuingia.
Na mbwembwe nyingi.
Unaingia ingia, sio unaingia ingia tu. Lete mambo, lete mambo. Soda, juisi, embe, mananasi.
Imeisha hiyo.
Eh? Haraka haraka basi kabla bosi hajaingia pale. Yaani sisi kinachotuponza kazini kwetu, muda wa kuingia unajulikana, muda wa kutoka unajulikana na muda wa kula hamna. Kwa lazima kujiongeza. Yaani muda wa kula ni kujiongeza. Hapo na dawa gani hapa kufukuza nzi? Mbona amepungua? Hauna wala nini?
Maneno mengi.
Eh?
Subiri nikuwekee chakula ule.
Weka chakula. Mboga za majani usisahau. Yaani wewe sio kama ndio unajua kupika vizuri, wewe una bahati ya kuuza. Hey. Wewe nimeruka mitaa mingapi huko? Hii chupa ina chai kweli? Eh?
Mbona una kelele?
Au kuna alikasusu? Ah, maji ya moto toba.
Karibu. Pilipili.
Eh?
Pilipili.
Mbona hivi?
Aje.
Aje vipi dada? Eh?
Si umeagiza ugali ndio una mboga nyingi.
Ah, angalia mboga hii hapa, sawa? Nimeweka pembeni.
Ndogo hiyo.
Ah.
Kwani wewe hujui siku zote kanuni zetu hapa?
Hebu shika kwanza.
Eh?
Yaani ndio nini yani sijakuelewa.
Hujui kanuni zetu hapa?
Kanuni gani?
Tunafuata style ya Profesa Janabi. Hii ndio Profesa Janabi style.
Profesa Janabi style. Yaani kwamba diet.
Sio diet, hutakiwi kula vyakula vya wanga sana.
Analipa nani?
Unalipa wewe, lakini sisi tupo kwa ajili ya kulinda afya yako.
Sasa wewe sikiliza, yani mimi nitoke kote sijagongwa hadi na gari, sijalinda afya yangu. Nimekuja hadi hapa sijagongwa na nyoka, sijalinda afya yangu. Wewe uje kunipangia wewe afya kati hela yangu.
Lakini mboga nyingi hizi za majani.
Tunavyopewa mshahara tuambii tulinde afya. Mboga hizi hapa za majani, spinach sawa. Hivi si utani huu? Kunguru mwenyewe, kunguru si mlo ashibi.
Basi kula kula tuone kama hujashiba utapata.
Ah, siwezi. Mimi nafanya kazi kwenye mavitu magumu. Natengeneza matairi ya trekta, naendeshaje hivi?
Sasa mimi nimeshapakua, nitampa nani hiki chakula?
Ah, kampe Profesa Janabi.
Huwezi kuondoka bila kula hiki chakula.
Nisikilize dada.
Nimeshapakua namuuzia nani?
Dada, kuna majengo aina hizi? Majengo ya polisi na majengo ya mochwari tugawane.
Chakula nimeshapakua.
Mimi nimenaa kuja kushika shika machupa hapa.
Nimuuzie nani sasa mimi hiki? Nimuuzie nani? Unajitia wazimu.
Mimi sili. Njoo bro, njoo nipeleke hapo, njoo.
Utakula. Naomba kula hiki chakula. Kula.
Hebu ngoja mimi nikale sehemu za maana bwana.
Naomba chukua ule.
Ngoja nikale sehemu za maana.
Utakula.
Sili.
Utakula.
Bwana bro vipi? Shwari, unaelekea hivi?
Naomba kula hiki chakula.
Wewe nenda basi, ngoja nita request gari nyingine.
Kula hiki chakula.
Eh?
Shika.
Mimi nimekwambia mimi sili.
Shika nipe langu.
Nenda bro, nenda.
Oya brother, hii hapa njoo twenzetu.
Unataka tujaziane wapi?
Eh? Njoo mwanangu.
Acha kelele, acha kelele.
Wewe nisikilize bwana.
Acha kunibania bwana.
Utalipa hiki chakula.
Njoo tuondoke hii hapa.
Dada nisikilize.
Njoo hii hapa tuondoke.
Mimi ngoja basi bro. Nimetoa hela yangu, si ndio? Nataka kula ninachokitaka, sio ninachokitaka wewe.
Ndio hiki sasa.
Wewe kale na profesa, mimi siwezi kula hicho chakula.
Utakula hiki chakula.
Dada, mimi nakuheshimu.
Wewe panda, utapanda wote.
Twenzetu bwana, achana naye bwana huyo. Oya we mama kijacho vipi? Oya we shuka usije ukanitafutia balaa mimi. Oya we.
Utakula hiki chakula.
Mimi sili.
Utakula.
Oya we mama, wewe.
Mimi sili.
Utakula.
Nakwambia sili.
Nakwambia.
Mimi sili.
Asante sana Mama Ntilie. Kikawaida ilibidi niishie hapa, lakini bado time inaniruhusu kuendelea mbele na habari mengine. Ninayo habari nyingine ya tano ya kukuletea hapa. Kama bado haujajiunga na DSTV, changamka bwana bwana, usije ukanilaumu ukasema Masanja hukunipa idea. Sasa hivi yale mambo ya zamani ya kufikiri DSTV ni ya matajiri tu imepitwa na wakati. Sasa hivi DSTV ni ya kila mtu. Umewahi kukutana na tukio ambalo umeanza vizuri, lakini asubuhi unapoamka unaanza kufikirishwa. Tukio linakufanya asubuhi iwe mbaya, ikufikirishe. Habari ya tano mwanamwane, vijana mnaoenda kwenye maklabu na mabaa na maeneo ya starehe, alafu katika kuyarudi mangoma alafu unachukua kitu unadigija kidogo, alafu kila binti akipita bwana bwana, Namba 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 alafu nageuka unamwe samani kidogo, umekuja na nani? Umekuja na nani? Basi tutaondoka leo, unaona tuondoke wote. Hii tabia imemgharimu mwenzenu hapa. Twende ukaone kile kilichotokea mwenyewe. Hii ni 2025. Sio kila mwenye suti ni bosi, wengine wapiga tarumbeta.
Selemani vipi? Ah, fresh bana. Ah, mimi ndo nimeamka amka hapa ndo uchovu uchovu na nini. Hivi jana nilifikaje fikaje? Maana najikuta tu. Hey. Ah, jana ilikuwa ni noma bana. Ilikuwa ni kupanda mti ng'oa mti, panda mti ng'oa mti. Ai. Ah, niko naye mrembo wangu yule. Ah, niko naye hapa. Yaani sio nashangaa, yaani tulifikaje fikaje? Kumbe mlinifikisha mpaka hapa. Ah, bado amelala hapa kapumzika, kapumzika hapa. Ah, kwa kweli. Ah, jana ilikuwa ni noma hapa. Ye. Ah, kwa kweli. Ah, umsamirie kidogo. Ah, haya huyu hapa huyu bana. Haya. Baby. Baby. Hebu amka uongee na jamaa kidogo. Ah, huya.
Hello. Za kutoka jana nzuri nzuri. Jana mlienjoy sana, nikakuta kata mti, weka mti, toa chupa, leta chupa. Ah, mlifurahia sana. Ila mimi sikulewa maana mimi nakunywaga tu maji. Nikienda huko nani ba nakunywa tu maji, sinywi kitu kingine. Nani? Mbona nani nyang'anya simu?
Sere. Nakucheki sasa hivi.
Mbona nani nyang'anya simu?
Wewe umefikaje?
Wewe jana ulivyofika pale, ulivyokunywa pombe, umekunywa pombe ukasema ha, nimeshakupenda, na mimi nilikuwa sijalewa, nikasema kwa umri wako utanifaa.
Hamna bana wewe, mimi kuna binti pale ndio nilikuwa nimemuelewa, sio
Ndo mimi sasa, ndo mimi wewe ukasema nimesuka rasi, nikakwambia ndio hizi hapa rasta.
Wewe si bibi kabisa wewe.
Sio bibi kabisa, mbona jana uliniambia binti mrembo kabisa.
Wewe.
Sio wewe.
Wewe si bibi kabisa wewe.
Bibi kabisa gani? Bibi kabisa gani?
Mimi naweza kukuchukua wewe.
Ng'ombe azeki maini, si umeenjoy lakini. Kwanza sogea
Wewe mama, wewe
njoo hapo nipe mahaba vizuri.
Jini.
Jini gani jana umesema nani?
Jini, wewe mniache.
Njoo huku bwana.
Sina la ziada kutoka hivi. Mmewahi kujiuliza kikawaida, unamchukua binti wa watu, wazazi wake hawajui eh? Hakuna mtu ana taarifa, unakuja unambonji naye, ukiamka asubuhi unamwambia baby, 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 eh? Utasemaje? Waza hiyo kweli, kuenjoy itaenjoy, lakini asubuhi asipoamka. Haya, na wewe binti umeruhusu kijana atoke kwao aje, maana wewe si umepanga tangu umeajiriwa siku hizi umepanga chumba chako full furniture, wewe ndio unaopoa. Kijana amekuja kulala hapo, asipoamka. Unajua hizi ndevu zinachongeka vizuri ukiwa mzima. Unaona ameanza simu za kaka. Nilikuwa nasema alikuja kunisalimia akakaa sebuleni, akakaa sebuleni. Yote ya nini? Nenda kwa wazazi wake kajitambulishe, uelewage.
Naomba unipige picha.
Na wanangu hawa wamefanya kazi nzuri.
Asante mama. Mwe katikati hapo.
Kizimkazi yote imejiandikisha. Nakwambia wewe Mai, Kizimkazi yote imejiandikisha. Vipi wewe mtaani kwako wamejiandikisha? Na wewe sio unasimama unanilinda linda hapa, wamejiandikisha mtaani kwako?
Mama, tunapiga.
Wewe wamejiandikisha? Hakikisheni na nyinyi kwenu wanajiandikisha. Haya, nipige picha na wanangu, nipige picha na wanangu.
Mama, mimi nipige picha na mama. Nataka nipige picha na mama.
Wewe mwanangu, ukae huko.
Nipige picha na mama.
Kaa huko.
Nipige picha na mama. Nipige picha na mama. Nipige picha na mama.
Fuata, fuata utaratibu.
Mama anatoa.
Picha na wanangu.
Fuata utaratibu.
Una joto kali leo, unatoka jasho wanangu.
Mama negemea hapa. Mama negemea hapa. Mama negemea hapa.
Barabara Bibi Titi safisha. Barabara Bibi Titi.
Mama, asante mama, tunashukuru, karibu sana.
Kazi njema. Kizimkazi oye! Kizimkazi oye! Kizimkazi oye!
Nataka ongea na mama.
Haya wanangu, asanteni.
Asante, tunashukuru.
Inshallah. Basi mbaki salama jamani. Waende waambieni ambao hawajajiandikisha wajiandikishe. Mikopo ni mpaka wananchi mjiandikishe, mweze kupata viongozi kuanzia ngazi ya serikali ya mitaa mpaka taifa. Wanangu, Kizimkazi oye! Alafu wewe nani uta basi mwanangu. Unakuua na joto bwana.
Ndio maana nilichukua ile joto hapo nikawa naona kuna kitu pale kama kuna kitu hakikuwa sawa sawa, yani kuna kitu ulihisi unakipanga hapa ukukiona sawa sawa kwenye ile kitu. Umeona? Au unajua kwa kawaida tukienda hospitalini tunasema hivi, unajua mnaenda naye ili wachawi wapime choto, sio wanaweza kuimba ile kitu. Kikawaida zinabidi uje wa moto kapata baridi. Umeona? Kumbe ulikuwa tayari ulishatolewa siku mbili nyuma. Umeelewa? Stand by. Stand by, stand by. Unayumba hapo sasa. Action.
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Kumbe wewe ulienda ukachukua mkojo wa huyu nani huyu binti. Ukaja ukajifanya wewe ndo mwenye mkojo wako. Kumbe ni mkojo wa compliment. Umefanya copy.
Baba, sikiliza, mimi kweli ule mkojo ulikuwa, lakini mimi na mimba yako ambayo ni ya kwangu mimi na wewe. Sema sasa yenyewe bado
Bado ni. Ngoja.
unakwepa sisi tukiwa wawili.
Subiri, subiri. No, don't panic.
Oh, I'm not panic.
Give me nani nini sound usikie unasemaje?
So,